Sipo nyumbani. Nimetoka mara moja, naenda dukani kununua vocha.
Hivi nitakusamehe mara ngapi wakati unafanya makosa makubwa sana? Hiyo ni kwa ajili yetu sisi wote, sio kwa ajili ya kwako tu. Sasa unapoagizwa kitu na mtu mzima, inatakiwa uzingatie. Sasa ukifanya hivyo ni hatari sana hiyo. Haraka sana nyumbani, haraka sana.
Haya, sawa sawa, narudi sasa hivi.
Jamani utavunja. Eh? Babu. Shikamoo. Babu, shika hii 500 utanunua kahawa jioni.
We, koma kabisa. Tena ukome. Mimi sio wa bei hiyo. Koma kabisa. Haya, nitie huyo mwenzio haraka sana.
Babu, mimi nipo peke yangu. Hakuna mtu mwingine ndani zaidi yangu.
Hakuna mtu eh? Hakuna mtu kabisa. Basi vizuri.
Halo? Hapo unanipata vizuri? Sawa sawa. Nilikuwa nakwambiaje? Huo mpango achana nao. Usitafute gari kwa sababu muda sio mrefu nimeongea na mzee, amedai kwamba tusizike wala kusafirisha maiti mpaka ye mwenyewe aje. Kwa hiyo huo mpango achana nao, kwa sababu mambo ya msiba yanahitaji maamuzi ya familia nzima. Kwa hiyo inabidi tu nimsubirie mzee wangu mpaka atakapofika ili aweze kutoa maamuzi mengine. Sitakiwi kuzika. Alafu pia mzee amekataa, mimi sijasema lolote, mimi sijakataa chochote. Mzee ndo amekataa. Amesema itabidi huu msiba ausimamie yeye. Kwa mimi nakuwa sina la kufanya zaidi tu.
Hivi hivyo mwanamume unanichukuliaje mimi? Ah? Yaani uko mbele watu wamejaa, kuna msiba. Lakini wewe umezunguka huku nyuma kuja kuongea na mahawala zako. Hivi kweli? Ah?
Mke wangu, naongea na yule ndugu yangu ambaye nimempa kazi ya kwenda kukodi gari kwa ajili ya kusafirisha maiti ya mwanangu. Hapa ndo nilikuwa nampa taarifa kwamba mzee amekataa, hakuna kusafirisha maiti mpaka ye mwenyewe afike, kwa sababu ukiangalia hii maiti, mwanangu amefariki kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Alikuwa haumwi wala hana shida yoyote, lakini ghafla ghafla tu anafariki. Kwa hiyo inabidi nimsikilize babangu, nimsubirie mpaka ye mwenyewe aje. Alafu pia itabidi tumsubiri mzee, kwa sababu kwa jinsi huo msiba ulivyotokea, umetokea katika namna ambayo mimi sielewi. Mwanangu haumwi, hana tatizo lolote, anafariki ghafla tu. Kwa hiyo sasa itabidi tu nimsikilize mzee wangu mpaka pale atakapotoa maamuzi mengine. Sina la kufanya.
We! We! Hey, tena naomba unisikilize kwa makini. Humo ndani kwangu sio mochwari wala makaburini. Nishachoka kupigiwa kelele na nzi mie. Nachokuomba, huo mwili ukazikwe.
Tena haraka.
Naomba simu yangu. Kwa ukweli ndo wanaume.
Mwanangu Kizibo, huu umeshakuwa msala. Tena msala mkubwa. Hivi kosa ni hilo hilo la kumchukua msukule wake picha? Au kuna kosa lingine zaidi ya hilo?
Maneno yangu ya kusema nitaenda kusema kwao Washura, nahisi ndio yameharibu zaidi. Maana kama video haikusave kwenye simu. Na pale pale nilimuomba niifute, lakini hakutaka.
Sawa. Sasa nisikilize kwa makini. Hapa hakuna cha kumpa hela wala cha kumnyenyekea. Cha msingi sasa wewe jiandae, alafu kajichimbie sehemu. Huu msala ukipungua tu utarejea.
Kasongo yeye, bolingo na ngai. Kasongo yeye, bolingo na ngai. Kasongo mwana mama, bolingo na ngai. Kasongo mwana mama. Nimependa sana ushauri wako, maana sihitaji tena hela yako. Kasongo yeye, bolingo na ngai. Kasongo mwana mama.
Tumekanyaga baba.
Wewe, hebu fanya haraka tusije tukaje tukakutwa hapo. Unajua watu wenyewe hapa watabiri. Haraka, fanya haraka. Hebu subiri kwanza, subiri, subiri, subiri. Halafu umekumbuka kuchukua vile vitu vya muhimu ambavyo babu yako alikwambia?
Nishachukua kila kitu.
Haya, fukia.
Mimi niko makini na kazi yangu.
Haya, fukia, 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 fukia haraka.
Alafu vipi hao, mbona nilisikia wanakuja?
Bana wewe, achana nao, waje wasije watajua wenyewe. Kikubwa nishakamilisha mimi jambo langu. Faster. Faster tuondoke. Maana hata tukifumwa hapa msala. Jamani.
Mama Kipese, ulikuwa umeenda wapi? Halafu mbona hakuna mwili wa marehemu mtoto wangu ndani? Umeenda wapi?
Nimejiongeza maana wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako kama mwanaume. Hivyo nimeenda kuuzika.
Unasemaje Mama Kipesa? Hebu rudia tena.
Kwani hujasikia? Nimekwambia hivi, ukitaka kujua mwili wa mwanao uko wapi, nenda shambani utakuta kaburi. Maana nilichoka kukaa na maiti humo ndani. Eti kisa nasubiri mtu ambaye hajulikani anakuja lini wala muda gani.
Mama Kipesa, Mama Kipesa, unanikosea sana. Kumbuka baba alikataa. Hatakiwi mtu yeyote kufanya lolote kabla yeye hajafika. Halafu inakuwaje unajichukulia sheria mkononi wewe kama mwanamke? Unaenda kuzika mwili wa mwanangu mimi bila kunipa taarifa. Mama Kipesa, unataka nini Mama Kipesa? Namwambia nini babangu wewe Mama Kipesa? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mzee alikataa. Hakuna kufanya maziko ya mwili wa marehemu kwa sababu jinsi kifo cha mwanangu kilivyotokea kimetokea kwenye mazingira ambayo ni magumu na ni mazingira ambayo hayaeleweki. Aliniambia kabisa, tawanya watu, waambie watu hakuna msiba, na mimi nikafanya hivyo. Leo hii wewe unajichukulia sheria mkononi. Baba akija hapa mimi namwambia nini Mama Kipesa? Kwa nini unanivua nguo mimi?
Kwa hiyo wewe unataka mimi niendelee kujaliwa na minzi humo ndani eti kisa baba yako? Ha? Ndo nishazika sasa. Maana nimeshindwa kukaa eti nisubiri mtu ambaye hajulikani anakuja lini wala saa ngapi.
Tena baba huyu hapa anapiga. Baba huyu hapa anapiga simu. Sasa nitamwambia nini mimi baba yangu? Nitamwambia nini Mama Kipesa? Umefanya upuuzi Mama Kipesa.
Eti nitamwambia nini? Wewe umeshindwa kumwambia kama tumeshazika.
Hakikisha ukifika unanipigia simu.
Kisauti, nimehairisha.
Ndiyo.
Baba, naomba unisamehe kwa kutoheshimu maamuzi yako.
Aha.
Huku mwili ulikuwa unazidi kuharibika na kutoa harufu kali sana. Ukiangalia wewe unasema unakuja ila haufiki. Kwa hiyo nimeamua tuzike.
Siwezi kudhalilika kiasi hiki kisa kumwogopa mtu. Ni bora nikubaliane na matokeo au niende nyumbani kwake nikajisalimishe.
Kizibo, inaonekana dhahiri shairi wewe umechoka kuishi. Sasa basi, fanya unachoona kwako sahihi, ila kwa mimi msaada wangu umeishia hapo kwa sasa. Basi.
Akufae kwa ziki ndiye rafiki. Yaani leo hii wewe wakunizilia mimi kisa matatizo yangu.
Ili tuhesabu kama mwanangu amekufa kuliko kuhangaika.
Kwa hiyo mwenyekiti ndo baba yako?
Hapana, babangu ni wewe.
Babako ni mimi.
Ndiyo baba.
Mimi mzee Kama.
Ndiyo baba.
Au kuna baba yako mwingine?
Hapana, babangu ni wewe mzee Kama.
Haya, sawa. Sasa rudi kule mlikouzika mwili, ukaufukue, urudishe nyumbani.
Baba, huoni kama hili jambo litaleta shida?
Sitaki mimi shauri hilo. Mimi ndio baba yako mzazi na umesema mwenyewe na kweli. Nakwambia hivi, rudi kule makaburini, kaufukue ule mwili urudishe nyumbani.